Mtazamaji wa Umoja TV, ni matumaini yangu kwamba u mzima wa afya. Kwa siku ya leo tumekuletea makala nzuri na fupi inayomhusu samaki aina ya papa potwe. Ungana nami Rebeka Mkisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Papa potwe ni samaki mkubwa duniani na anaweza kufika hadi mita 18. Akiwa mdogo huwa na kimo cha basi dogo la abiria. Vile vile anaweza kuishi kati ya miaka 70 hadi 80. Samaki hawa hupatikana maeneo machache duniani ambapo kwa mujibu wa watafiti wa baharini wao wanasema papa potwe ni miongoni mwa viumbe vilivyopo hatarini kupotea, na moja ya maeneo ambayo wanapatikana ni kisiwani Mafia nchini Tanzania. Vile vile sehemu nyingine ni Ufilipino na Mexico. Kutokana na umuhimu wa samaki huyu, wavuvi pamoja na wahifadhi wa baharini wamekuwa wakijitahidi sana kuwalinda viumbe hawa ambao ni wapole na wakarimu. Pia wavuvi hupendelea kuwaita papa wema, sababu anapokutana na wavuvi ambao wameshawazoea huanza kucheza nao. Wavuvi wanadai kuwa ubavuni mwake kuna sehemu ambayo ukimtekenya samaki huyu anafurahi na kutaka kucheza zaidi. Vile vile hucheza na watalii na kuwafurahia. Chakula kikuu ambacho papa potwe anatumia ni dagaa, na vile vile anapenda amani na utulivu. Endapo utamkorofisha kwa namna yoyote, anaweza kuleta madhara na hata kubinua mtumbwi kama unaelea baharini. Tofauti na wanyama wengine, wataalamu wanasema papa potwe ana uwezo mkubwa sana wa kunusa ndani ya maji kwa kutumia ngozi yake. Na pia katika maeneo ya ufukwe wa Mafia unaambiwa samaki hao wakubwa duniani, ikifika msimu wake basi huonekana moja kwa moja ukiwa ufukweni na hakuna haja ya kuingia baharini, labda wewe mwenyewe kwa maono yako au kwa shida zako, kwa hamu yako ujisikie kwenda kuogelea pamoja na samaki huyo. Pia papa potwe akikuta binadamu baharini, aidha amezama au anapatwa na tatizo lolote ndani ya bahari, basi samaki huyu huweza kumwokoa. Na hayo ni mambo machache tu kuhusiana na papa potwe. Aliyekuandalia makala hii na kusomea ni mimi Rebeka Mkisi. Usiache kusubscribe ukurasa wetu wa YouTube kwa jina la Umoja TV, vile vile kutembelea mitandao yetu ya kijamii yani Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Umoja TV.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.